Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwan illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa ba'd. Leo tumechagua mada inayoweza kueleza madhaifu ya wachokonozi, na malengo si kukosoa kwa nia mbaya, ila ni kukosoa kwa ajili ya kujenga. Yaani twaizungumzia mada hii tukieleza madhaifu yale ili kuweza kutengeneza na si kuharibu. Sote twaelewa kwamba kundi hili la hawa mabwana wajitao wachokonozi limeleta mada mbalimbali katika mitandao hii ya kijamii, hususan katika chaneli yao ya YouTube ijulikanayo kama Wachokonozi. Na katika moja ya mada walizoleta na kuzihudhurisha ni pamoja na kueleza kuwa hakuna Mungu, pamoja na kueleza kwamba dini ni ukoloni wa kadha wa kadha wa kadha. Uzuri wa mada hizi ni mkubwa sana, kwa sababu wanatupa nafasi ya kufundisha Mungu ni nani. Kwa kuwepo mada hizi pia tunapata kufundisha au tunapata nafasi ya kueleza sasa Mungu ni nani katika maisha yetu. Kueleza kwamba dini haina maana ni ukurasa mzuri ambao unaweza kutufanya tuweze kufundisha zaidi dini ni nini, kwa sababu wakati mwingine mtu aweza kukataa jambo si kwa sababu halina thamani, ila ni kwa sababu yeye mwenyewe halijui thamani yake. Kwa hivyo kutokujua thamani ya kitu kwaweza kumpelekea mtu akakipinga kitu kile. Ndivyo alivyoeleza Mungu ndani ya Qur'ani, bal kadhabu bilhaqi lamma jaahum wa hum fi amri marij. Kuna wakati watu wanapinga mambo ya kweli, ilipowajia ukweli waliipinga, au ulipojia ukweli waliupinga, ili hali wao wenyewe wako katika hali ya kuchanganyikiwa. Sasa kuna watu ambao unaweza ukawajia ukweli na wakaupinga, si kwa sababu walichokipinga si kweli, ila kwa sababu wana tabia za kupinga. Lakini wakati wao wanapinga swala hilo, bado hawana uthibitisho wa kwamba kile wakikataacho si kweli kwa hakika. Mabwana hawa waliojulikana kama wachokonozi wamekuja na taaluma hizi au masomo haya kuyahudhurisha mitandaoni. Kabla ya kwenda kuchambua maudhui zao moja baada ya nyingine, leo ningebaki katika kipengele cha lugha wanayoitumia kufikisha maudhui zao, lugha zilizojaa kejeli ndani yake, kuwaita baadhi ya watu maandazi, viazi na majina mengine mfano wa hayo. Lugha zilizojaa kiburi, kuwaaminisha watu kwamba wao ni watu wenye maarifa makubwa yasiyomithilika, maarifa ambayo hayafanani na yale watu wengi waliokuwa nayo. Hizi ndizo lugha ambazo zimekuwa zikitumika kufikisha ujumbe wao. Nami nimeona kwamba kabla sijaenda kuangalia maudhui mbalimbali wanazozungumza, nianzie kwenye kipengele cha lugha, kwamba lugha hizi za kujinadi kwamba mtu huyu ana elimu kuliko watu wengine au ana maarifa makubwa kuliko sehemu kubwa ya watu wengi wanaomsikiliza, hiki ni kiburi, kwa sababu ulimwengu unaokusikiliza hautambui, haujui kwa hakika umebeba nini na una kitu gani. Wewe ni sehemu ndogo sana ya hao wanaoitwa walimwengu. Na ningependa kusema haya kwa sababu wakati fulani Yaweza ikawa lugha kama hii ni vitisho, kuwatisha wasikilizaji, lakini waweza wakatishika wasioelewa, bali wenye maarifa hawatishiki na maelezo mfano haya. Ni lazima uelewe kwamba hata kama unawafundisha hawajui kile unachowafundisha, bali lazima uheshimu kwamba huenda wana kingine wanachokijua kuliko wewe, na wewe unaweza kuwa mwanafunzi wao. Hili lazima ulielewe. Katika moja ya stori za utotoni au zile simulizi za utotoni, kabla sijaenda mbali kuingia kwenye somo husika rasmi, niliwahi kusimuliwa na mmoja kati ya wazee wangu akisema mmoja kati ya wasomi alikwenda kufundisha mahala fulani. Baada ya kufika pale, msomi yule akafundisha kwa kejeli, kwa matusi na dharau nyingi mbele ya wale wenye kumsikiliza. Na kwa kujiamini, baada ya kumaliza akatoa nafasi ya maswali aulizwe na wale wasikilizaji wake. Kijana mmoja akanyanyuka na kunyosha kidole au akaomba nafasi ya kuuliza maswali. Mwalimu yule mwenye kiburi na kejeli akaruhusu swali la kijana liletwe mezani mwake. Kijana akauliza swali simple au rahisi. Mwalimu, umefundisha mambo makubwa, nasi twaelewa wewe ni msomi mkubwa, lakini inahitaji kuelewa, je, mavazi uliovaa ulitengeneza wewe? Mwalimu yule akajibu, la, sikutengeneza mimi. Swali lake namba 2, unaonaje kama wenye kutengeneza nguo wasingekutengenezea nguo, udhani kwamba ungekuwa uchi? Na nani angelikuwa mjinga baina yako wewe mwenye elimu na wale unaowadhani kwamba hawana elimu lakini wamekutengenezea nguo? Unawaona watu hawana elimu lakini hao wamekutengenezea nguo. Sasa nani angelikuwa mjinga mbele za watu baina ya wewe mwenye elimu unayoitumia kama sehemu ya nguzo ya kiburi mbele ya wale ambao hawanayo, na yule aliyetengeneza nguo ambayo wewe umeivaa, umekuwa umestirika mbele yetu, nani angeonekana mjinga? Hii maana yake ni nini? Ilikuwa ni simulizi ya utotoni inayotujenga kwamba tunapokuwa tunajua kitu fulani, tusijidhani kwamba sisi ni waelewa kila kitu, tusijidhani kwamba tuna majibu ya kila kitu. Tuelewe kwamba kuna nafasi ya ulimwengu unaotuzunguka ambao nao unatutegemea na sisi tunautegemea. Hii ni sana kusema kwamba ikiwa ungelikuwa daktari, basi una uwezo wa kutibu wagonjwa hospitalini, lakini inawezekana huwezi kuchonga kitanda cha kulalia nyumbani kwako, na unapohitajia jambo hili lazima uende kwa fundi wa kitanda. Ikiwa wewe ni fundi wa kitanda lakini hauwezi ukalala nje, kwa hivyo huwezi ukajiona wewe una elimu ya kutosheleza katika kila uwanja au katika kila nyanja. Ukihitaji kulala lazima utafute mjenzi wa majengo wa nyumba akutengenezee. Sasa tuulize, elimu ni nini? Wataalamu wanatueleza kwamba elimu sio kitu cha kimaada, bali ni kitu cha kimaana. Yaani elimu haionekani, elimu haiwezi kugusika, kwa sababu sio mada, ni kitu cha kimaana. Hii ni sawa na kusema kwamba hatuwezi kuiona elimu wala kuishika elimu. Hatuwezi kutumia njia zetu kuu tano kusema hiki hapa ndiyo elimu, bali wataalamu wanatueleza kwamba elimu hudhihirika katika muundo wa umbo kwa kupitia maneno ya watu au matendo ya watu. Yaani yale maneno wayasemayo watu au matendo wayatendayo watu ndiyo inayotafsiri mtu huyu ana elimu au mtu huyu hana elimu katika jambo hili. Hii ni sawa na kusema kwamba maneno yako peke yake Yaweza kutosheleza kuonyesha kwamba juu ya kile unachokizungumza kweli wewe ni msomi au sio msomi, au juu ya kile unachokitenda kweli wewe ni msomi katika jambo hilo ama sio msomi, ni mwenye elimu au sio mwenye elimu. Maana nitumie elimu hapa kuliko hata hilo neno usomi wenyewe. Ningependa kutumia nafasi hii kwa kusema pia kwamba mtu mwenye elimu ni mtu anapaswa kuwa mwenye nidhamu, mwenye khushu'i au unyenyekevu, mtu anayepaswa kuwa na ethics, tabia zilizokuwa njema, akhlaq. Ni mtu ambaye kadri anavyozidi kubobea katika maarifa na elimu ya juu, badala ya kuwa mtu mwenye kiburi, anakuwa mtu mnyenyekevu na mtu mwenye staha, anayeongea kwa kadiri au kwa kiasi, mtu anayetoa nafasi ya kwamba huenda kuna wenye elimu zaidi yake yeye, mtu asiyedhani kwamba elimu mwisho wake ni kwake yeye. Huyu au hiyo ndiyo elimu sifa yake inapokuwa kwa mtu. Kwa maana moja ama nyingine, ukimwona mtu mwenye kejeli, mwenye matusi, anayejengwa kichwani mwake mmejaa kiburi, hii ni ishara ya kwamba mtu huyu hana elimu, bali anaiga kuwa mtu mwenye elimu. Nimefurahi sana katika maneno aliyoyasema huyu bwana Mrindoko wakati alipokuwa akizungumza baada ya kuandikiwa moja kati ya comments katika video zake, akaambiwa yeye ni mjinga, anavuta bangi. Bwana huyu akasema matusi yanakuwakilisha wewe mwenyewe. Yaani mtu anayetukana basi asidhani kwamba yule anayemtukana anaathirika kwanza, bali anayeathirika na matusi ni yule mwenye kutukana, ndio muathirika nambari moja. That is right. Hiyo ni sahihi kabisa.
Sijajua anasema huyu ni anaitwa Mwesongo Matumbaku.
Mm.
Mwesongo Matumbaku.
Yes.
Yeye anasema yani katika watu mashetani wakubwa ni wewe hapo.
Mm.
Hujaumwa kaka, ngoja uumwe. Homa ya kufa ndo utajua kuwa Mungu yupo au hayupo.
Ay.
Mpumbavu wewe.
Hamna shida, ndio dini yake. Sasa ngoja, ndio hicho kitu naambia watu kila siku. Huyo ni mtu ambaye ameaminishwa na dini, ameambiwa yeye ni mtu wa Mungu.
Ehe, ehe.
Sikiliza energy ya maneno aliyozungumza, ni maneno negative, na anajiita mtu wa Mungu, anaenda mbinguni.
Now, very negative. Yani kamalizia kukuambia mpumbavu wewe.
Mimi ni unasikia maneno yake yote yako kwenye negation, negativity. Na sio kwamba ananielezea mimi, anajielezea yeye jinsi alivyodesigniwa, anga yake, hasira na chuki na udhaifu na ujinga na udhoofu ulioko ndani yake.
Mm-mm. Mm. Okay.
Hiyo ni sahihi kabisa. Lakini baada ya kusikia maneno haya nikageuka na kumtazama yeye mwenyewe. Je, yeye sio mtukanaji? Hana matusi? Qur'ani ina maneno yasemayo, ataamuruna nnas bilbirri watansauna anfusakum, hivi munawaamrisha watu kufanya mambo mazuri hali ya kuwa ninyi wenyewe mmezisahau nafsi zenu? Kwa maana ya kwamba kuna watu wana sifa ya kuwaambia wenzao mambo mazuri, lakini ukigeuza taswira ya yale mambo wayasemayo kwao wao wenyewe hawanayo. Hii ni sawa na kusema kwamba yawezekana ukamsikia mtu akakufundisha jambo zuri na ukadhani huenda kwa hili alisemalo huyu mtu ni mwelewa, ni mwenye matendo mazuri, kumbe yeye mwenyewe na kile akiongeacho ni vitu viwili tofauti. Na hiyo sasa tunaweza kusema kwamba asiyaishi maneno yake ayatamkayo, basi elewa yale ayasemayo sio ya kwake. Ili yale maneno yawe ya kwako, lazima wewe mwenyewe uyaishi yale maneno, kwa sababu asili yako ndio wewe mwenyewe. Kisicho asili yako hakiwezi kuendana na wewe. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo kama unatamka maneno lakini maneno hayo hauwezi kuyaishi, hii ni ishara maneno haya sio ya kwako, ni ya kuiga, ni ya kuchukua mahala fulani. Usije ukawadanganya watu ukasema haya maneno ni ya kwangu. Sema haya nimeyasikia nami nayafanyia Kazi kuishi kama yalivyosemwa. Huo ndio ukweli. Na napenda niseme kitu kimoja. Hata huyu bwana Mrindoko mambo mengi anayoyasema si kweli kama anavyowaambia watu sikusoma kwenye vitabu na practice directly, si kweli. Vitu vingi amevitoa kwenye vitabu tu, na kuna vingine pia anavikosea. Na asijione kwamba ni msomi mkubwa katika ulimwengu huu, atambue kwamba ulimwengu na wasomi wengi, juu ya kila mwenye ujuzi kuna mjuzi zaidi ya hapo. Maneno haya alipoyatamka, akajitokeza mtu mmoja aliyeitwa Mbarikiwa kutoka Mbeya. Na haya maneno aliyatamka baada ya yeye kuandikiwa message ya matusi kamuma, akayatamka matusi au akasema matusi ni ishara ya kushindwa, ni nguvu hasi inaonyesha kwamba umeshindwa. Ni kweli, mtu anayetukana, mtu mwenye matusi, mwenye kiburi ni mtu anayeonekana failure, mtu aliyeshindwa, asiye na uwezo wa kujenga, mwenye uwezo wa kubomoa. Ni kweli kabisa. Sasa akatokea mtu kujaribu kuonyesha au kutudhihirishia uimara wa huyu mtu aitwaye Mrindoko. Je, yeye kweli aweza kuvumilia akitukanwa? Akatokeza mtu aitwa Mbarikiwa akamwambia, kwa jinsi wewe unavyomtukana Mungu, elewa utakufa kama panyabuku aliyekenua meno. Nini kilichotokea? Sikilizeni maneno haya.
Yeah.
Anasema kwamba tunamtukana Mungu.
Tunamtukana Mungu.
Kwani yeye ni mke wa Mungu? Huyo Mbarikiwa.
Sijajua.
Ndio huyo namsikiaga Mbarikiwa Mwakipesile.
Mbarikiwa Mwakipesile.
Kwanza ni muongo huyu, ni mjinga.
Ujinga wake uko kwenye nini?
Kwanza anyway, mimi siongei kama, unajua mimi sio fala kama yeye. Ya, nimeona hiyo clip ulinitumia.
Yeah, nimeona.
Anani attack mimi.
Anakuattack.
Sasa wewe bwana Mbarikiwa na mafala wenzako, ukitaka kujibizana na mtu kama mimi, mimi ni mwanazuoni mbobevu.
Naam.
Unajibizana na mimi kwa fakti. Sio unani attack mimi.
Okay.
Maana mimi nikiamua kukuattack nitakuvua nguo Sasa leo nataka, nadhani huyu Mbarikiwa awe mfano kwa mafala wengine wote.
zote. Naam.
Kwanza kwa uelewa wangu mimi, yeye ni mtu wa
Baada ya maneno haya kusemwa, huyu bwana alitamka matusi makubwa kumtusi Mbarikiwa au kurejesha kwa Mbarikiwa. Nami nikaweka question mark. Wewe uliyesema kwamba matusi unayatoa yanakuwakilisha wewe mwenyewe, vipi leo umegeuka, unatukanwa, hujaweza kusolve tatizo hilo, nawe umerejesha matusi? Na in short, hata huyu Mbarikiwa hakuanza kutoa matusi yeye, bali ukitazama hizi clips zake katika YouTube utagundua huyu bwana ndiye mwenye mafundisho yaliyobeba sehemu kubwa ya maneno makali au matusi. Mfano, kuwaita watu viazi, kuwaita watu wajinga, kuwaita watu wapumbavu. Haya ndio maneno yake anayoyatumia mara kwa mara. Sasa kama hivyo ndivyo katika kipengele cha lugha, hapa ndugu yangu umeanguka, umefeli. Kabla hatujaenda kuangalia vitu vingi, hapa umefeli, unapaswa urekebishe. Sisi katika Uislamu tunayo mafundisho Mwenyezi Mungu ametueleza katika kujenga tabia, akhlaq, juu ya mazungumzo. Unapaswa kuzungumza vipi na mtu aliyekutukana? Unarejesha nini kwa mtu aliyekutukana? Katika Uislamu tuelezwa kwamba lazima uwe daktari. Ukimwona mtu atoa matusi, elewa ni mgonjwa na anahitaji tiba kutoka kwako. Sasa usigeuke na wewe kuwa mgonjwa kama yeye, kutoa matusi mfano wake yeye. Hilo ni somo la uharibifu au ni dhana ya uharibifu, ni tabia ya ubomoaji, sio ya ujenzi. Mungu anasema katika Qur'ani sura 25 aya ya 63. Wewe unasema kwamba hakuna Mungu, okay, mbele nitakuja kuona. Sababu usidhani kwamba hoja unazojenga ni za kisomi sana. Lo, sio za kisomi sana, ni za kawaida kabisa kabisa.
Ni daraja la kawaida la chini la uelewa wa kawaida wa jamii ya watu wenye jazba, na nitakuja kudhihirisha baadaye kwa uwezo wa Mungu akinijalia inshallah. Mwenyezi Mungu anatueleza kuhusu kupokea kauli hasi na jinsi unapaswa kuzijibu kauli hasi katika sura 25 aya 63. Allah anasema, wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanatembea kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, hawana kiburi, hawajinyanyui mabega yao kujiita wasomi kuliko watu wengine, hawajiiti wenye hekima kuliko watu wengine, hata kama wana kitu wanakijua, lakini wana staha za maneno, wanajua kwamba wao ni sehemu ya madaktari wa kutibu matatizo ya ulimwengu, sio sehemu ya maradhi yanayopelekea kutibiwa hapa duniani au yanayopaswa kutibiwa hapa duniani. Alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wale ambao wanaotembea kwenye ardhi ya Mungu kwa unyenyekevu, watu wasiojiona, wasiojaribu kuitangazia jamii kwamba sisi tuna maarifa kuliko watu wengine. Wa idha khatabahumul jahiluna, na hata wakisemeshwa na wajinga kwa kauli mbaya, qalu salama, huzichukua kauli mbaya, lakini hawarejeshi mfano wake, bali hurejesha maneno yaliyo salama zaidi. Yani maana yake mtu aliyemcha Mungu, mtu mwenye elimu, mtu mwenye maarifa, mtu mwenye hekima, anapokumbana na challenge ama changamoto za maneno ya kejeli na matusi kutoka kwa watu wasiojua, basi yeye aelewa nafasi yake ni nani na anapaswa kusimama wapi. Hajibu kwa mfano wa yale yaliyotolewa na wajinga, bali hujibu kinyume cha yale maneno, naye anapaswa kuleta maneno ya kujenga na sio ya kubomoa, maneno ya salama. Je, nini alichokifanya Mrindoko baada ya kuletewa maneno aliyoyaona yeye ni ya kejeli, ingawaje yalianzia kwake? Nini alichokijibu? Sikilizeni. Bwana Mtume Muhammad pia akatueleza katika hadithi yake akisema, laisa shadidu bisur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Hadithi hii iko kwenye kitabu cha Bukhari, na kwa bahati mbaya pia ameeleza hadithi kwenye moja ya masomo yake huko mbeleni aliyosema kuhusu Uislamu, dini imekaaje, takuja kugusa baadaye, si wakati wake. Lakini fundisho hili la Mtume nasema laisa shadidu bisur'ati, yule mwenye nguvu sio yule arejeshaye mapigo kwa mwenzake anapokuwa ameghadhibishwa. Yaani mtu mwenye nguvu sio yule anayerejesha mapigo kwa yule aliyemghadhibisha. Umekasirishwa na mtu, basi ili uonekane na nguvu, sio kule kurejesha mapigo kwa yule aliyekuchokoza. Lakini anasema Mtume, inama shadidu, lakini aliye mwenye nguvu, mtu aliye imara, alladhi, ni yule ambaye yamliku nafsahu, anaweza kuidhibiti nafsi yake, indal ghadabi, mbele ya kukasirika. Wakati wa kukasirika, yeye ana uwezo wa kujimiliki, akajizuia na asionyeshe hasira zake mbele za watu. Je, hili unaweza kulifanya wewe? Lakini hatukulaumu kwa sababu twaelewa haujapata mafunzo ya kiimani. Mafunzo yako ni nje ya imani, kwa hivyo huna akhlaq. Ingawa mwenyewe unasema kwamba kurejesha au kutoa matusi kunawakilisha upande hasi wako wewe mwenyewe, unajidhihirisha katika upande hasi wako wewe mwenyewe, na wewe ni mwathirika nambari moja wa maneno yako mwenyewe. Na hapa ndipo tunaweza tukasema au twaweza kusema haya uyasemayo siyo ya kwako, kwa sababu yule asemaye ya kwake aweza kuyaishi. Katika kipengele kijacho nitaanza kueleza madhaifu katika kile alichokisema Kuanzia hatua ya kumweleza Mungu, hatua kueleza dini na vinginevyo. Nitakuja kufafanua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niishie hapa kwenye kipengele cha namna ya ufikishaji wake. Hiki ndio kipengele nikichagua kwa siku ya leo. Wa akhiru da'wana alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.